Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa Nimekoma Kuchagua Wanaume. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 4. Mtoto wangu alianza kukua kama watoto wengine. Baba yake alimpenda sana mwanae. Mimi pia nilimpenda sana mwanangu. Kwa ujumla, mtoto wangu alipendwa sana na wanaukoo wa pande zote mbili. Mtoto wetu huyu tulimpa jina la Sada. Sada ni jina la mama yangu. Kwa hiyo tulimpa jina la bibi yake mzaa mama. Sasa mwanangu alipofikisha umri wa miaka 2, shida ilianzia hapa. Ingawa tangu akiwa na mwaka mmoja, nilianza kugundua vitu kwake ambavyo sio vya kawaida. Mfano, mwaka mmoja kamili bado mtoto wangu alikuwa akipenda kulala muda wote. Aliweza kuamka alipokuwa na njaa tu. Baada ya kunyonya na kushiba alilala usingizi tena hadi aamshwe. Sasa mpaka nafika mwaka wa pili, mwanangu Sada alikuwa hajaanza kusema hata neno nyonyo wala mma au mama au baba. Wakati watoto wa kike wanapofikisha umri huo huwa wanaanza kuongea mapema kuliko watoto wa kiume. Siku moja Dorini na Panka walikuja nyumbani kunisalimia. Na wao walishangaa sana kumwona mwanangu hajaanza kuongea chochote. Nakumbuka Panka aliniambia, mpelekeni hospitali maana pia namuona kama hasikii chochote. Wakati Panka ananipa ushauri huo, tayari tulishaenda kwenye hospitali zenye madaktari bingwa wa watoto. Wakatuambia Sada ataongea tu kwa sababu hana tatizo lolote lile. Nilishtuka sana kusikia maelezo hayo ya Panka kwamba anamwona mwanangu Sada kama hasikii pia. Nilimuuliza anawezaje kumtambua mtoto asiyesikia. Dorin akadakia akasema, sio mtoto tu, hata mtu mzima anapokuwa na tatizo la kutosikia, masikio yake huinuka zaidi kuelekea mbele kama ya tembo kuliko inavyokuwa kwa mtu anayesikia. Panka akaongezea, lakini sio rahisi kujua mpaka mtu akupe elimu hiyo. Kingine mimi namuona mtoto kama haoni sawasawa, kwa sababu hata ukipitisha kitu mbele yake hafuatilii. Kwa kawaida mtoto anayeona ukipitisha kitu mbele ya macho yake anageuza shingo. Hayo mimi sikuwa nimeyajua. Ndiyo kwa mara ya kwanza nayasikia. Nilishtuka sana kusikia hayo. Niliamini kuwa kwa vyovyote vile kuna jambo kubwa litakuwa limempata mtoto wangu. Baadaye jioni ya kina Panka waliondoka zao. Siku hiyo hakuna aliyekuja na mtoto, waliwaacha na wasichana wao wa kazi. Wakati na wasindikiza nilijisikia mnyonge sana mbele yao. Niliona ndoto yangu imekuwa kazi bure kama ni kweli maneno ya kina Panka. Usiku aliporudi mume wangu nilimueleza kuhusu madai ya Panka na Dorini kwamba wanamwona Sada kama hasikii licha ya kushindwa kuongea na pia kama haoni sawasawa. Basi kesho yake asubuhi tulimchukua mtoto wetu hadi hospitali moja kwa daktari mkubwa kabisa. Hatukuwahi kwenda kabla ya siku hiyo. Baada ya maelezo yetu, hasa yale niliyopewa na Panka na Dorin, dokta aliachia tabasamu kisha akauliza swali. Wao ni madaktari? Nikasema hapana. Akasema elimu waliokupa ni dhana tu. Masikio ya mtu anayesikia na asiyesikia hayana tofauti. Mengine hayo ni maumbile. Hamjawahi kumwona mtu ana masikio yamelala sana au yamesimama sana lakini anasikia. Mimi nilimjibu nimewahi kumwona mtu wa aina hiyo. Kijana mmoja tulisoma naye sekondari. Ana masikio mpaka tukawa tunamwita Rich Masikio. Lakini alikuwa anasikia vibaya sana. Hata ukimteta kwa kumnongoneza mtu kuhusu yeye ameshasikia.
Hata hivyo, baada ya kumchunguza Sada kwa umakini sana, akasema, naona shida kubwa ya mtoto itakuwa kuongea na kusikia, lakini sio kuona. Nyie ni wazazi, lazima niwaambie ukweli. Huyu mtoto ni bubu na kiziwi. Pale pale nilianguka na kupoteza fahamu. Nilipokuja kuzinduka nilikuwa hospitali nimezungukwa na wazazi wa pande zote mbili. Wazazi wangu na wakwe zangu. Mwanangu Sada alikuwa amebebwa na msichana wa kazi wa nyumbani. Na mama alionekana ametoka kulia muda sio mrefu. Waliponiona nimezinduka wote walinisogelea kitandani na kuniuliza najisikiaje. Kwanza nilitaka kujua nilifikaje pale hospitali. Mume wangu akanisimulia kwa kifupi tu, alisema, tulikuwa kwa dokta akakupa taarifa mbaya kuhusu Sada, na ndiyo ukaanguka. Hospitali ni hii, utakuwa sawa lakini. Nilikumbuka kuhusu iliyopita nikaanza kutoa machozi. Safari hii sikupoteza fahamu bali nililia sana. Wazazi wakawa wananipiga-piga mabegani na kifuani eti wananifariji. Nilikumbuka maneno fulani ya Panka. Yaani Munira, bado una mawazo kama hayo? Mbona ni mawazo ya kizamani sana. Kwani mtoto mweupe na mweusi wana tofauti gani? Basi siku hiyo hiyo niliruhusiwa kutoka hospitali. Nilipelekwa nyumbani kwa wazazi wangu ambao baada ya kufika na kupumzika kidogo, baba aliniuliza swali. Munira, hebu niambie kilichopo moyoni mwako. Maana kwa mujibu wa mumeo, dokta alipokuambia Sada ni bubu na kiziwi, ukaanguka na kupoteza fahamu. Tatizo liko wapi binti yangu? Baba aliniuliza swali hilo tukiwa tumekaa sebleni na kuzungukwa na mama, mume wangu na mama mkwe, baba mkwe hakuwepo. Moyoni mwangu nilikuwa na mambo mawili yaliyoninyima usingizi kabisa. Moja ni mtoto wangu Sada kuwa bubu na kiziwi, licha ya uzuri wake na mvuto mkubwa. Pili ni kuzaa mtoto mweupe sana, lakini aliharibika tofauti na ndoto yangu. Je, nini kitaendelea? Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.